Kikao ambacho ni cha kikatiba. Tulikuwa tuna ajenda nyingi ya kujadili hali ya kisiasa katika mkoa wetu, lakini pia na kupata taarifa ya kiserikali namna miradi inavyoendelea kutekelezwa. Halmashauri Kuu ya Mkoa imempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, kwa kazi kubwa anazozifanya za kuwatumikia wananchi. Tumeona eneo la elimu namna gani shule katika mkoa wetu zimeendelea kujengwa. Tumeona eneo la maji namna gani wananchi wanaendelea kupata maji safi na salama. Lakini pia tumekagua eneo la barabara ambalo mkuu wa mkoa ametoa taarifa pamoja na mvua kubwa zilizonyesha katika mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla, lakini serikali ya mkoa, serikali kuu wameendelea kujitahidi, miundombinu ya barabara inapitika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia tumejadili maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo chama chetu tumejiwekea mipango kuwa tukahakikishe tunapata wagombea wanaokubalika kwa umma. Kikao pia kimeelekeza vikao vya uteuzi ndani ya chama vikatende haki. Kwa hiyo wito wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani ni kuwataka wana CCM na Watanzania wa mkoa huu wa Pwani tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu. Sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani tunajivunia sana uwepo wa Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya chama. Ninyi ni mashahidi, amewahi kuwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu. Lile jengo ambalo tunapambana nalo kwa sasa kulikamilisha, na yeye kuna nguvu yake pale. Ndio maana leo kikao cha halmashauri kuu ya mkoa kimesema mpaka Julai 30 jengo lile la Chama cha Mapinduzi mkoa litakuwa linatumika. Kwa hiyo tunajivunia na yeye ni sehemu. Lakini pia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani tunajivunia uwepo wa Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti, kwa sababu anaendelea kutekeleza ilani kwa viwango. Mkoa wa Pwani ninyi mnaona, kama nilivyotangulia kusema, kila eneo linaenda, halijabaki nyuma. Yoyote wa Chama cha Mapinduzi anapelekwa kwenye eneo husika kwenda kushirikiana na watu. Siri ya mafanikio ya kamati ya siasa ambayo mimi ndio mtendaji mkuu ni kushirikisha wana CCM, lakini tumetoa fursa kwa wanachama wote CCM kuungana na viongozi wa mkoa kuhakikisha tunajiimarisha kiuchumi. Sera ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kila ngazi inajitegemea kiuchumi. Kwa hiyo katibu yoyote wa ngazi husika asipojitahidi chama kujiimarisha kiuchumi anakuwa hatendei haki nafasi yake. Sasa jengo letu kwa tathmini ya jana tuliyoifanya tumefikia 80% kwa sababu karibia maeneo yote sasa shughuli inaendelea na tuna uhakika. Na leo mwenyekiti wa kamati ya uchumi ndugu yetu Abubakari Kunenge amewasilisha taarifa kwenye kikao, amekiambia kikao kwa sasa tuko 80% na tuhakikishie tunaenda kuwa na jengo la kisasa. Lile jengo lina pande mbili, pande nyingine ni ya kitega uchumi, pande nyingine ni ofisi za CCM. Kwa hiyo mpaka sasa tuko hatua ya juu sana. Tathmini tuliyoifanya litagharimu milioni 500, lakini limekuwa na hatua mbalimbali. Sisi tangu tuanze tumetumia zaidi ya milioni 246 ambazo tunaendelea kuzitumia mpaka sasa. Tuna hakika tunaenda kulima. Ni kweli ndugu zangu, tunayo changamoto kubwa, sio tu vijana, hata ndani ya CCM watu kuamini kuwa CCM mtu aende kupiga kura asiende kupiga kura, CCM inashinda. Kama Chama cha Mapinduzi, moja ya ajenda tuliyokuwa tunajadili leo ni mikakati na mipango ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja, ndani ya chama vikao vya uteuzi viwe vya haki. Tunaamini tukiteua watu wanaokubalika watavutia wananchi, watavutia wanachama kwenda kupiga kura. Lakini tupate wagombea ambao wanakubalika kwenye jamii, akisimama watu wasipate mashaka. Unajua, tukiwa na mgombea ambaye sio sahihi, watu wanaona hakuna haja hata ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo ngazi zetu za wilaya, ngazi za kata na ziara mnazoziona nazifanya kwenye kata ni kuhamasisha Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ili chama kipate wagombea wazuri, vikao vya uteuzi vizingatie kanuni za uteuzi, lakini pia na wananchi waelewe na kuamini sera za CCM namna tunavyotekeleza ilani.